Chasambi, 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 Chasambi. Asanteni sana. Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki uongozi. Mungu aibariki wachezaji. Mungu ambariki Ateba. Mungu ambariki Chasambi. Mungu ambariki Elia Mpanzu. Mungu ambariki Kapombe. Mungu ambariki kipa wetu. Mungu ambariki Abdulrazak Hamza. Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki siku hii ya leo. Watoto waseme amen. Mungu awabariki waandishi wa habari. Watoto waseme amen. Amen, amen, amen. Hii ndio Simba Sports Club ambayo niliwaambieni. Hii ndio Simba inaenda kuchukua kombe la NBC. Nitaitangaza tarehe 8. Nitaitangaza tarehe 8. Tarehe 8 nitatangaza Simba ndio mabingwa wa NBC Tanzania bara. Sitasubiria mpaka mwishoni. Nitatangaza mimi mwenyewe Simba ndio bingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi nitatangaza Simba Sports Club ndio mabingwa wa CRDB Tanzania bara. Hii ndio Simba ilikuwa nawaambieni. Asanteni. Simba, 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 Simba. Hapo. Simba ina namba 4 beki kutoka Kamerun. Nyinyi mnasahau. Alafu Simba vile vile namba 4 kutoka national team ya Tanzania ambaye anaitwa Abdulrazak Hamza. Simba ina namba 6 bora ambayo tumeitafuta sisi miaka 8. Nitakuhesabia mimi. Tumeenda Uganda, tumeenda Brazil. Brazil tumeleta Brazil hapa tunatafuta namba 6. Tukaenda Uganda, tumepata namba 6 ambayo ni asili, ambayo ndio mnamuona huyo anaitwa Kagoma. Simba ina namba 8 bora ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ngoma ambayo Waarabu sasa hivi wanapigana vikumbo.
Na wanambeba.
Simba ina namba 9 kutoka Uganda. Simba ina namba 9 kutoka Cote d'Ivoire. Simba ina namba 10 kutoka Cote d'Ivoire ambaye mpaka mina hii ana magoli 8. Simba ina winga wa kushoto wa kulia wa kutoka national team ya Tanzania ambaye anaitwa nani huyo? Kibu Dennis Marekani. Simba ina winga namba wa kushoto anayetokea mwingine sasa hivi. Hii Simba itaua watu. Simba ina beki ina namba 2 ambayo tunategemea national team ya Tanzania ambaye anaitwa ni Chasambi. Alafu Simba kuna mtu amekuja kuibadilisha Simba anaitwa Elia Mpanzu, ambaye ndio mtu ambaye tunakuwa tunamkosa miaka yote. Mtu ambaye anaweza kupunguza mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, Elia Mpanzu. Simba hii inaona na grow kwa ajili ya Elia. Elia anafanya kazi kubwa sana. Saa nyingine mnaona afungi, lakini kazi anayofanya Elia Mpanzu ndio inasababisha tunashinda. Na leo bahati mbaya bahati nzuri ndio katupa goli lingine Elia Mpanzu. Na Elia Mpanzu alikuwa amefungwa mafundo 8. Nyie hamjui tu mnashangilia tu.
Wewe unajua juzi.
Alikuwa amefungwa mafundo 8 mpaka juzi tumemalizia la 7. Leo asubuhi tumemfungua Elia Mpanzu. Na bado atafunga sana. Sasa niulize tarehe 8.
Tuambie.
Tarehe 8 tunamtaka sisi, hatutaki refari mwingine yoyote. Tunamtaka yule yule Kayoko.
Kayoko. Mbaya wewe.
Sikachezesha jana. Tunamtaka yule yule. Mchawi mpe mwanao. Tunamtaka yule yule. Yule yule achezeshe tarehe 8. Bwana filimbi hii hapa, mechi hii hapa, chezesha idabi. Nani huyo? Kwa sababu sisi tuna uwezo. Mimi niambie kitu. Sisi tuna uwezo wa kung'oa viti na kulipa vile vile.
Hii.
Yeah. Nakwambia ukweli.
Nimedhamiria shari ubaya ubwela.
Nakwambia hivi ukienda vibaya vile vile tunafanya vile vile. Vyote tupo tayari. Mwaka huu tumezamiria.
Tarehe 8.
Tarehe 8 hiyo sasa. Mimi ndo nitakayetangaza ubingwa wa NBC Tanzania. Asitangaze mtu mwingine. Mimi ndo natangaza kwa sababu najua ninachokifanya. Mimi siwezi kaacha shughuli zangu kafuata, mimi silipwi na sina shida kama watu wanavyofikiria. Mimi sina njaa. Mimi nakwambia ninachokifuata nakijua kwamba Simba ndo bingwa wa NBC. Simetokea. Mimi niwaambia Yanga waendi robo finali. Nilisema nchi nzima peke yangu. Wewe una uwezo wa kusema hiyo kitu hiyo? Na mnao watu wanaenda uwanjani na Yanga hajaenda.
Kauli yako bado unayo mchungaji, Simba akichukua ubingwa unaacha kushabikia mpira?
Na ndio kwa sijamaliza. Sasa wewe ndio umeharakisha. Simba akichukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii nisikilizeni mimi. Na hiyo keni kama Ansad. Simba akichukua kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la NBC, mimi naachana na mambo ya mpira. Narudi katika mambo yangu ya dini. Kwa sababu mimi sikuja huku huku nimetumwa. Njoo fanya kazi maliza. Msione Simba anashinda hapa, watu wanafanya kazi kubwa sana. Mimi sasa hivi nimekonda, nafunga kwa ajili ya Simba Sports Club. Sasa watu wengine wanaona kwa mzaha. Kombe la NBC nimeliona, kombe la shirikisho nimeliona, Simba akiwa anakabidhiwa na watu wa Simba kwa wanashangilia hapo Benjamin Mkapa. Ndio nakwambia Simba ni bingwa wa makombe yote mwaka huu. Kama unabisha subiri wakati. Wakati hauwezi kusema uongo. Wakati upo.
Wanaguna huku nyuma, wanaguna.
Na lazima wagune, sio kitu ambacho unaona kama haiwezekani. Ni sasa na mtu anamwambia kwamba yule mtu azai atazaa. Sio anaweza kashangaa. Kuna mtu alimwambia bwana huyu atazaa, watu akaguna. Sasa akiguna wewe unashangaa nini? Na ukiona watoto wanakuelewa unajua una matatizo. Sambi, Chasambi, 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 Chasambi. Asanteni sana. Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki uongozi. Mungu aibariki wachezaji. Mungu ambariki Ateba. Mungu ambariki Chasambi. Mungu ambariki Elia Mpanzu. Mungu ambariki Kapombe. Mungu ambariki kipa wetu. Mungu ambariki Abdulrazak Hamza. Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki siku hii ya leo. Watoto waseme amen. Mungu awabariki waandishi wa habari. Watoto waseme amen. Amen, amen, amen. Hii ndio Simba Sports Club ambayo niliwaambieni. Hii ndio Simba inaenda kuchukua kombe la NBC. Nitaitangaza tarehe 8. Nitaitangaza tarehe 8. Tarehe 8 nitatangaza Simba ndio mabingwa wa NBC Tanzania bara. Sitasubiria mpaka mwishoni. Nitatangaza mimi mwenyewe Simba ndio bingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi nitatangaza Simba Sports Club ndio mabingwa wa CRDB Tanzania bara. Hii ndio Simba ilikuwa nawaambieni. Asanteni. Simba, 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 Simba.